La Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu ni mwema, wakati wote ni mwema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuhudumia kwenye kipindi cha kusifu na kuabudu. Wakati huu tena ni wakati mwingine ambao Bwana anakwenda kutuhudumia kwa namna nyingine kwa kupitia neno lake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo naomba.
Haleluya! Ni wakati mzuri mtakatifu, ile sura ya 18 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 16. Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari ule wa kwanza hadi wa 16. Lakini somo letu linasema unyenyekevu hupelekea msamaha, haki na kibali kwa Mungu. Unyenyekevu hupelekea msamaha, haki na kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Unyenyekevu ni tabia. Unyenyekevu ni tabia ambayo ipo ndani ya mtu. Ni tabia ambayo ipo ndani ya mtu. Na tabia hii inaweza ikajionyesha dhahiri katika matendo na katika maisha halisi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinyume cha unyenyekevu ni kujiinua. Na kujiinua ni zao la kiburi. Ni zao la kiburi na ni jambo ambalo halipendezi. Halipendezi hata mwanadamu mwenzako, lakini pia Mungu hapendezwi na mtu mwenye kiburi au mtu mwenye kujiinua mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu yeye anapendezwa na mtu yule mwenye moyo wa unyenyekevu. Mungu anapendezwa na mtu mwenye moyo wa unyenyekevu. Na ili uweze kukutana na Mungu ni lazima ujitengeneze ukae sawasawa katika mazingira ya unyenyekevu. Basi naomba mmoja aweze kutusomea katika Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza hadi wa 16. Naomba mmoja asimame aketi sana. Kwa hiyo hapo tumeona watu wawili ambao walikuwa wanakwenda hekaluni kwa ajili ya kufanya ibada. Mmoja ambaye ni Mfarisayo, lakini mwingine mtoza ushuru. Na tumeona maombi yao yalivyokuwa mbele za Mungu. Mmoja alijihesabia haki mbele za Mungu kwamba yeye anafunga mara mbili, lakini pia anatoa zaka katika mafungu, katika kipato chake. Mtu huyu ambaye ni Mfarisayo aliona kwamba yeye ana haki mbele za Mungu. Aliona kwamba yeye ni mkamilifu mbele za Mungu. Maana yake ni nini? Kwamba yeye alijihesabia kwamba ni mkamilifu, wakati huyu mwingine ambaye ni mtoza ushuru akawa anahuzunika moyoni mwake, akawa anajipigapiga katika kifua chake kwa ishara ya unyenyekevu kwamba ni kwa nini mwenzangu yeye amefanya hivi. Aliona kwamba, alitambua ya kwamba hili ni chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anapenda kwamba tumtumikie. Katika kumtumikia Mungu kuna kuinuliwa. Katika kumtumikia Mungu kuna kubarikiwa. Katika kumtumikia Mungu kuna kuinuliwa katika viwango. Mungu anakuhamisha kutoka katika kiwango kimoja kwenda katika kiwango kingine. Lakini Mungu anachotaka kukiona ni moyo wako, hali ya moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anaangalia tabia yako kwamba ikoje, tabia yako inabadilika au tabia yako imesimama pale pale. Mungu anapenda kumwona mtu yule mnyenyekevu. Tunaweza tukajiuliza jinsi gani sisi tunavyokwenda mbele za Mungu tunapomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima tujilinganishe kati ya hawa watu wawili. Mmoja ambaye ni Mfarisayo. Mafarisayo ni watu ambao ni kama wa viongozi wa dini wanaotekeleza au wanaolisoma, wanalifahamu vizuri neno la Mungu, lakini wanalifahamu tu kama sheria au kanuni tu kawaida, lakini hawalitendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni watu wenye tabia ya kujihesabia haki kwamba hawakosei, wao ni wakamilifu, hawana upungufu. Huyu Mfarisayo aliona kwamba yeye hana dosari. Tunapokuja kumwabudu Mungu, tunapokwenda mbele za Mungu, lazima kwanza tujikague, tujitengeneze, tukague mioyo yetu, tukague mienendo yetu ikoje mbele za Mungu. Maombi kama haya Mungu hawezi akayapokea. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunaomba sana, tunaweza tukawa tunapiga maombi mengi kabisa kabisa, inawezekana kabisa tunafunga na kuomba, lakini je, ni kwa namna gani tunavyomwendea Mungu katika maombi yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Moyo wa unyenyekevu. Unyenyekevu hupelekea msamaha, haki na kibali kwa Mungu. Mungu hawezi akamsamehe mtu ambaye hana makosa. Anataka mtu yule ambaye amejikagua akaona ya kwamba ni mpungufu mbele zake. Mtu aliyepungukiwa, kila anapojaribu kujitathmini katika maisha yake, katika mwenendo wake, katika maisha yake, anakuta ya kwamba vipo vitu havijakaa sawasawa na Mungu. Kila wakati anaona kwamba moyo wake unamhitaji Mungu, anataka Mungu akae kwa wingi ndani yake ili aweze kumlingana Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo huu ni mfano, lakini Mungu anazungumza na kanisa la leo, kanisa la leo ambalo ni mimi na wewe. Mungu anataka tujikague, tuone ni jinsi gani ambavyo sisi tumejiweka mbele zake. Kiburi ni kitu ambacho ni kibaya sana, hata katika maisha ya kawaida. Kiburi kinaondoa baraka. Kiburi kinaondoa kibali. Lakini kiburi kinaweza kikakusababishia usifanikiwe vile Mungu anavyotaka wewe ufanikiwe. Unajua, wakati mwingine kuna watu ambao Mungu hajiachilia baraka kwao, aidha kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu akimbariki huyu mtu anaweza akawa ni mwiba hata katika jamii, anaweza akawa ni mwiba hata kanisani. Mwingine akishainuliwa, Mungu akishambariki, anaachana hata na ibada. Haleluya! Anaweza kujihesabia, anasahau ya kwamba Mungu alimtoa mbali, alimtoa huko, alikuwa hana chochote, lakini Mungu akamnyoshea njia, akamnyoshea, akamtengenezea, akabarikiwa, maisha yakaenda vizuri, na sasa ana fedha, ana majumba, ana mali mbalimbali. Lakini kiburi kikianza kuota, anaanza kumsahau Mungu, anaanza kujihesabia kwamba yeye hana dosari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ametuumba ili tumwabudu yeye. Mungu ametuweka katika misingi ya ulimwengu. Kusudio la Mungu la kwanza la kumuumba mwanadamu sio kwa ajili ya kujenga majumba, sio kwa ajili ya kununua mashamba. Mashamba haya yapo tu, yapo tu na yataendelea kuwepo, lakini sisi tupo kwa mpito. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo tunatakiwa kulitambua ni kwamba Mungu ametuweka hapa kwa jambo moja kubwa.
Yeye tukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ametufanya tuwepo mahali hapa kwa ajili ya kumpa utukufu, tumfanyie yeye ibada. Ndilo kusudi la Mungu. Lakini ni kwa jinsi gani sisi tunapomfanyia Mungu ibada? Mungu hataki sisi tukate tamaa. Anachotaka ni sisi tuweze kusimama vizuri na yeye, tukitengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Mtu ambaye anajihesabia haki, anayejiinua mbele za Mungu, huyu hayupo sawa na Mungu, hawezi akamlingana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tayari amejitia doa. Mungu anafurahishwa na watoto wanyenyekevu. Vile mzazi, baba au mama, anayopendezwa na mtoto mnyenyekevu. Unajua mtoto mnyenyekevu ni mwelekevu. Ukimwelekeza hakawii kuelewa, anachukua hatua mara moja, anakusikiliza, alafu anatekeleza agizo lile ambalo umempa. Mtu kama huyu anaufurahisha moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaufurahisha moyo wa Mungu. Lakini lazima tujiulize, tuko vipi mahusiano yetu na Mungu? Tabia zetu zikoje tunapokwenda mbele za Mungu? Kwa sababu Mungu ametufanya tuwepo ili tumwabudu yeye. Mafanikio na majivuno ni vikwazo, ni vikwazo kuona ufalme wa Mungu. Huwezi ukauona ufalme wa Mungu kwa moyo wa kiburi. Huwezi ukauona ufalme wa Mungu kwa moyo wa ukaidi, kwa moyo wa kujihesabia haki. Sisi sote tumepungukiwa, lakini wa kutukamilisha ili tuweze kumlingana ni Mungu peke yake. Yeye ndiye ambaye anatukagua mawazo yetu. Yeye ndiye ambaye anatukagua mienendo yetu. Yeye ndiye anayetukagua matendo yetu. Iwapo asubuhi, iwapo mchana, iwapo jioni, hata usiku. Maana Mungu yeye yuko pamoja na sisi wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anachokitaka kwetu sisi ni kuonyesha unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu utajitenga na dhambi. Lakini ukiwa mtu mwenye kiburi, mwenye kujihesabia haki, huwezi ukatambua dosari, huwezi ukatambua upungufu wako ulipo. Lazima tumruhusu Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye mwalimu mwema atufundishe namna ya kumwendea Mungu, atufundishe namna ya kumtumikia Mungu, atufundishe namna ya kumwomba Mungu, namna ya kumwabudu Mungu, namna ya kusimama sawa sawa na Mungu anayetaka. Ndiye ambaye anaweza akatupa vidokezo sahihi vya kuweza kusimama kikamilifu jinsi Mungu anavyotaka katika kuyatekeleza na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila kama walivyokuwa